Uhali gani mwana Simulizi Club? Tulimaliza sehemu ya 23 na ahadi nyingi kutoka kwa Kene kwenda kwa Nancy, ikiwemo kumlipia kodi ya mwaka mzima ambayo hii tayari alishailipa, lakini pia alimtaka kujua anahitaji nini na nini. Yote haya anayafanya kwa ajili ya mtoto wake. Lakini pia alimsisitiza Nancy kuweza kutunza siri yao ya wao wawili kuwa katika kipindi hiki wana mtoto. Karibu katika sehemu hii ya 24 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Nimelipa kodi ya mwaka mzima. Nancy akamwambia, we, kumbe unamaanisha? Ken akamwambia, ndio Nancy, namaanisha kabisa. Tena kwa sasa nataka tuishi pamoja bila kelele kabisa. Kwa hiyo hatutasema kwa ndugu kuwa tunaishi pamoja. Usikatae Nancy tafadhali, kwa ajili ya mtoto wetu. Nancy akamwambia sawa, nimekuelewa. Simu ya Ken ikakatika. Nancy akajiuliza mwenyewe, huyu Kene kumbe alikuwa ananipenda? Mbona hakuwahi kuniambia hapo kabla? Nadhani sababu ya kusikia mimi na mimba yake. Ila hata hivyo si ana hela. Muda huo huo Nancy akampigia simu Semeni kumweleza alichoongea na Kene, kisha akamwambia, kwa hiyo kesho mimi nitaondoka rasmi na kwenda kuishi na Kene. Akimuuliza Saidi, utaishi naye vipi? Semeni akamuuliza Nancy, kwa maana hiyo utamwagaje Saidi? Nancy akasema namtafutia sababu ya kunifukuza, kama hataki kunifukuza basi namtoroka tu, kwani shilingi ngapi? Mwache angaike hadi akili yake mtoke. Semeni akamwambia, nimekushindwa tabia. Sasa hivi huna hofu kwa Kene na ni shemeji yako? Nancy akamwambia, hofu ya nini? Kizuri kulala nduguyo. Basi damamu hana budi kuniacha na mimi nimfurahie Kene kidogo. Semeni akamwambia sawa, utanipa mrejesho. Nancy akaagana na Semeni na kuanza kuwaza kitu cha kufanya ili aweze kumkera Saidi. Tina leo alienda hospitali kwenda kumwona Omari, ila alikutana na Saidi hospitali na kuongea naye mawili matatu. Miongoni mwa mambo ambayo Tina alikuwa anamwambia Saidi ni kwamba leo Omari ataruhusiwa, na akawa anajiuliza Omari ataenda kuishi wapi. Lakini Tina alimwambia itabidi aende kuishi kwa ndugu zake na wataelewana tu kwa namna yote ile, kwa sababu wale ni ndugu zake. Basi baadaye wakaruhusiwa kuingia ndani kwenda kumwona Omari. Walivyoingia, Saidi alikutana na upinzani mkubwa kutoka kwa Omari. Omari akanamwambia, mimi nilikuwa nakuchukulia kama ndugu yangu, lakini kumbe ni mtu mwenye tamaa zako, unamtamani mpaka shemeji yako. Lakini Saidi alishindwa kuelewa hizi tuhuma zinatoka wapi. Saidi akamwambia Omari, mimi sijaja hapa kurumbana na wewe, ila nimekuja kukuona wewe kama rafiki yangu. Omari akamwambia, nadhani nina haja ya kuona na wewe. Saidi baada ya kuona mambo yanakuwa magumu ikabidi aondoke. Sasa wakati wamekaa pale wanafikiria, ndipo Tina akawa anaongea na Omari. Omari akawa anamwambia, una mpango gani mimi nikitolewa hapa hospitali? Tina akamwambia utaenda kuishi kwa kaka yako. Omari akamwambia, kaka yangu ana roho mbaya, mimi siwezi kuishi naye. Akamwambia Tina, nakutegemea wewe. Naomba nije niishi nyumbani kwenu kwa muda hadi nitakapokaa sawa. Naomba nisaidie kwa hilo Tina. Kuna uwezekano mkubwa sana nikaruhusiwa leo. Ndugu zangu hawana mchango wowote kwangu. Hawanithamini. Pesa yenyewe ya matibabu ni pesa wanaipata kutoka kwenye mali zangu, wanauza ndio wanakuja kulipa. Sina ndugu, ni zaidi ya matatizo tu. Naomba nikaishi kwenu tafadhali. Tina akamwambia Omari, nitaenda kuzungumza na mama juu ya hili. Saidi alipotoka kumwona Omari aliamua kurudi nyumbani kwake, ila njiani alinunua nyama ya kuku ya kukaanga, kisha akasema, hii inatosha kabisa kurosti na ugali, tena ni nyingi sana. Alipofika nyumbani kwake akamkuta Nancy akiwa ndani. Akaambia Nancy, nimekuja na mboga, ngoja nisonge ugali kisha ni rosti hii mboga tule mke wangu. Nancy akatabasamu tu.
Saidi akawasha moto na kuanza kupika ugali. Ulipoiva alihifadhi vizuri kwenye chombo kisichopoza. Akaanza kuandaa maji ya kupika mboga, ila alipoangalia hakuiona tena na kumuuliza Nancy, mboga imeenda wapi? Nancy akaonyesha tumbo lake. Saidi akamuuliza, unamaanisha nini? Nancy akatabasamu na kumwambia, nimekula, nilikuwa na hamu sana nyama ya kuku balaa. Saidi akamuuliza, ndio umekula yote? Nancy akamwambia ndio. Unajua ukiwa na hamu unatakiwa ule kitu hadi hamu yako iishe, yani nimekula yote na hata hamu yangu haijaisha. Saidi akamwambia, wao, kumbe ulikuwa na hamu na hausemi, ngoja nikakununulie nyingine. Saidi akaondoka. Usiku huu Tina aliongea na mama yake kuhusu swala la Omari. Akamwelezea mama yake, lakini mama yake akamwambia, Tina, kwa makini, una kiranga sana. Yaani bado tu mwanaume anakuchanganya akili. Hivyo ukoje wewe? Huu unafikiria kitu gani? Omari wako ana nini tena? Tina alimbembeleza mama yake na kumwomba msaidie. Lakini mama yake alimwambia sitaki na sipo tayari kuweza kumsaidia huyo mwanaume. Suzy alikuwa ndani. Lakini Tina akamwambia mama yake, ni kwa sababu ya mimba ya Suzy ndo ananikatalia. Akanuna na kuelekea chumbani. Ikabidi mama yake aende kumbembeleza. Saidi alienda kuleta mboga, akaja na akala na mke wake ambaye ni Nancy kwa wakati huo. Kulipokucha, Saidi alienda kwenye shughuli zake. Nancy akaongea na Semeni kwenye simu. Akamwambia, yani huwezi amini kila anachofanyia Saidi, yeye anaona sawa. Jana kaleta mboga nikala yote ili achukie, lakini wapi, ndo kwanza akaenda kuniongezea. Nimechoka mimi, namkimbia. Semeni akamwambia, haya, kwa makini. Nancy akamwambia hakuna cha kuwa makini wala nini, mimi namkimbia. Akakata simu. Kidogo akapigiwa simu na Kene na kuongea naye. Wakakubaliana sehemu ya kuweza kukutana. Nancy alijiandaa na kumwandikia ujumbe Saidi, kisha aliondoka zake. Moja kwa moja Nancy alikutana na Kene, ambaye huyo Kene alifurahi sana kukutana na Nancy, akamkumbatia kwa furaha. Kisha safari ya kwenda na Nancy kwenye nyumba yake ambayo amempangia ikaanza. Walifika kwenye hii nyumba ambapo Nancy alishtuka na kuuliza, nyumba ndio hii? Kene akamwambia ndio, kwani kuna nini? Kene hakusubiri jibu, bali alimshika mkono Nancy hadi kwenye chumba ambapo Nancy alikuwa kapigwa na bumbuazi, maana hapa hapa ndipo alipokuwa anaishi Omari. Kene akamwambia Nancy, karibu kwenye makazi yetu mapya. Nancy akakaa kimya. Kene akamuuliza, mbona kimya, hujapapenda? Hii ni sehemu nzuri sana na tulivu, tena utulivu wa kutosha sana. Tuingie ndani uone vitu nilivyokununulia. Kene akamuingiza ndani Nancy, ila Nancy alikuwa kimya tu. Humu ndani palikuwa na kila kitu ambacho angehitaji kwa sasa. Kene akamwambia Nancy, hujapapenda hapa? Mara kuna mtu akabisha hodi na kufanya Nancy ashtuke. Uoga ukampata, maana alikuwa akikumbuka matukio ambayo yalikuwa yanatokea kipindi akiwa yuko na Omari. Kene akafungua mlango na kusikia mtu akimkaribisha. Karibu ndani, umuone mke wangu. Huyu mtu aliingia, ndio hapa Nancy alipomgundua kuwa alikuwa ni mama mwenye nyumba. Kene akamtambulisha kwa Nancy. Huyu mke wangu anaitwa Nancy na huyu ni mama yetu hapa. Ni mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba akamwambia karibu Nancy. Kisha akaendelea kusema, nilikuja kuhakikisha tu kama umeshahamia, maana mimi sio mkazi wa hapa, kwa hiyo nahakikisha kwanza wapangaji wangu wote wapo kwenye utulivu na ndio niende kwangu. Kene akaambia sawa, hakuna tatizo. Mama mwenye nyumba alitoka na kuamua kuondoka. Nancy alipoteza furaha kabisa. Saidi alitoka kazini, na baada ya kutoka kazini alikuwa amepumzika nyumbani. Wakati amepumzika akawa anapitia ile meseji aliyotumiwa na Nancy. Meseji ilikuwa inasema hivi: Saidi, nimeishi na wewe kwa muda mrefu na nimeona namna ambavyo unanipenda, ingawa ndoa yetu ilikuwa ni ghafla, ina maana ulijikuta tu unanioa bila kutarajia. Leo naomba nikwambie ukweli, sijawahi kukupenda kabisa Saidi. Yaani hakuna hata chembe ya upendo kutoka kwangu. Hii mimba sio ya Omari. Maneno ya Semeni yalikuwa na ukweli mtupu. Hii mimba ni ya shemeji yangu anaitwa Kene. Kwa sasa nimeshakubaliana na Kene na tumeamua kuishi pamoja. Kwa hiyo nimeamua kuondoka nyumbani kwako na nimeenda kuishi pamoja na Kene. Na kutakia maisha mazuri na uweze kufurahia mwanamke utakayempata. Akiwa ni rafiki yangu Semeni, nitafurahi zaidi. Kwa heri.
Saidi alihisi kuchanganyikiwa kabisa, hakuelewa kabisa, alijiuliza maswali mengi kabla ya majibu. Akaondoka kwenda sehemu nyingine kumtafuta Nancy, lakini hakumpata. Akajiuliza, kwani mimi nimemkosea nini Nancy? Mbona nipo tayari kwa chochote kile? Nipo tayari kumfanyia jambo lolote lile. Ila kwa nini amekuwa hivi? Hapakuwa na majibu ya maswali ambayo alikuwa anajiuliza. Kama kawaida, Tina alienda hospitali kumwona Omari na alikuta Omari akiwa amepewa ruhusa ya kuondoka. Kwa hiyo Tina akaamua kwenda na Omari nyumbani kwao kama ambavyo aliongea naye siku iliyopita. Tina alimkaribisha vyema Omari kabisa na kumpeleka kwenye chumba chake ili aweze kupumzika humo. Tina akaitwa na mama yake na kuulizwa, unahisi ni sahihi? Tina, unahisi ni sahihi kwa huyo mwanaume kuja kuishi hapa? Mama yake akamwambia ndio, tunamsaidia. Mama akamwambia sawa, ila nasikitisha sana, kama vile hana ndugu. Mimi sijapenda kwa kweli. Tina akamwambia mama, usio hivyo mama yangu. Mama yake akamwambia, hii nyumba nimejenga ikiwa na vyumba vitatu tu, na viwili ni wewe na dada yako. Haya, mgeni atalala wapi? Tina akamwambia mama, atalala chumbani kwangu. Hata hivyo wewe ni mchumba wangu. Mama akatikisa kichwa na kusema, ndio kusema mmeniroga sasa hivi nimekuwa hivi au? Bwana, nimekuwa kama mama wa kisasa. Yaani mimi ndio kujibiwa hivi? Ah, nashangaa sana. Tina hakutaka tena kumsikiliza mama yake, kwani tayari alishakuwa ameamua tayari maamuzi yake. Nancy yeye bado alikuwa hana raha kabisa kwenye hii nyumba aliyotafutiwa na Kene. Hata Kene alionekana kumshangaa. Kene akanamwambia, tangu tumefika hapa huna raha kabisa, huongei wala nini. Tatizo liko wapi Nancy, hujapenda? Nancy alikuwa kimya. Sehemu hii ilikuwa inampa mawazo mengi. Kene akamwambia, ngoja nikanunue vinywaji ili tupate kunywa na kufanya mazungumzo. Kene alipotoka, Nancy alianza kukumbuka tukio ambalo limewahi kutokea hapa, tukio la wao kupika chakula hapa, kisha yeye kuandaliwa kwa bibi harusi. Akashtuka kama katoka usingizini, akasema hapana, mimi siwezi hapa kuishi, ila ikiwezekana naondoka. Akawaza kwa haraka na kukumbuka mtu aliyemsaidia ile siku alikuwa ni Saidi. Akaamua kumpigia simu Saidi, ila simu haikupokelewa. Akaamua kutuma meseji, ingawa hakuwa na uhakika kama Saidi atamsaidia, ukizingatia meseji ambayo alimwachia mwanzoni. Saidi akiwa bado ana mawazo na muda nao ulienda sana. Giza liliingia na kujiuliza mwenyewe, nitalala vizuri vipi? Kwa nini Nancy ananifanyia hivi? Hebu ngoja nijaribu kumpigia simu. Saidi akachukua simu yake na kuta meseji kutoka kwa Nancy inasema, naomba unisaidie Saidi, nipo kwenye matatizo makubwa sana. Nimeletwa kwenye nyumba aliyokuwa anaishi Omari, tena kwenye chumba kile kile cha Omari. Ndio nipo humu, hata sijui natokaje. Sielewi, naomba nisaidie tafadhali. Meseji hii ilimgusa moja kwa moja Saidi, akainuka nyumbani kwake na kuelekea alipokuwa anaishi Omari. Saidi alifika moja kwa moja na akaenda kwenye chumba cha Omari. Akafungua mlango na kumkuta Nancy amekaa pamoja na Kene. Kene akasimama kwa hasira, akamuuliza, vipi mzee, mbona unaingia bila hodi? Saidi akasogea na kumsimamisha Nancy akasema, Nancy ni mke wangu. Kene akamuuliza, ni mke wako kivipi? Saidi akamwambia, nyamaza bwege wewe. Saidi akamshika mkono Nancy na kutaka kutoka naye nje, ambapo Kene akaanza kuzuia. Hili tukio lilimfanya Saidi akampiga ngumi Kene na kumfanya Kene anguke chini. Kisha alimpiga mateke ya kutosha na kutoka na Nancy. Walipofika nje, Nancy alikuwa akitoa mkono wake kwa Saidi na kutaka kurudi ndani. Saidi akawa anamuuliza, mbona rudi ndani, umelogwa? Nancy akamwambia, umemuumiza. Saidi akamwambia atajijua huko. Akamvuta Nancy na kuondoka naye. Saidi alifika hadi nyumbani kwake na kukaa kwa ajili ya mazungumzo. Kwa hiyo yule jamaa ni nani? Nancy akawa anasema yule ndiye alinipa mimba. Saidi akamuuliza, kwa hiyo unampenda sana yule jamaa? Nancy akainama chini kwanza akamuuliza Saidi, nampenda ndio. Saidi alipiga meza kwa hasira sana akasema, shit, mimi hunitaki? Niambie Nancy, hunitaki? Nancy akawa kimya. Saidi akamuuliza tena, mimi hunitaki? Nancy akamwambia, ni hivi Saidi, ni kweli unanipenda, ila sio hivyo kwangu. Nimejitahidi sana, nimeshindwa, nisamehe tu. Saidi alicheka kwa hasira, maana alikuwa akijicheka mwenyewe, kisha akasema, hehe, acha nikatulize mawazo kwanza. Akaondoka hapa na kumwacha Nancy mwenyewe. Saidi alikuwa na mawazo mengi sana, akaenda baa na kuagiza bia Akanywa bia ya kwanza, ya pili, ya tatu na kujikuta akiegemeza kichwa chake kwenye meza ya baa na kulala. Saidi akiwa katika usingizi alijiwa na ndoto. Kwenye hii ndoto alimuona Jack. Aliona siku ambayo aliachana na Jack, akakumbuka maneno mengi ambayo alikuwa anaambiwa na Jack. Jack akamwambia, wewe sio aina ya mwanaume ninayemhitaji, huna pesa wala nini. Mimi ni mwanamke mzuri, natakiwa nipate mwanaume mzuri wa kunitunza na sio wewe. Kisha akamwona Jack akitabasamu huku kwenye ndoto yake, kisha akamwambia, hata rafiki yako Omari ilianza hivi, tamaa ikamponza, ikamweka, akawa anafanya vitu vilivyo nje ya uwezo wake. Kutana na Omari akueleze aliyopitia na yeye umsaidie. Kunywa kwako pombe hakuwezi kukusaidia, bali utaumia tu. Saidi alipoota hivi akashtuka na akaamua kuondoka kurudi nyumbani kwake. Pombe ilikuwa nyingi sana kichwani. Mama Tina yeye alitafakari sana usiku kucha, alikuwa akitafakari. Akawa anajisemea, sitaki kuwa mjinga hivi, nitakubali ujinga watoto hadi lini? Huyu Omari atakiwa kuondoka hapa, aende kwa ndugu zake huko. Inabidi nirudishe tu ukali wangu, haiwezekani mwanangu anipande kichwani. Kesho asubuhi naenda kuongea na huyo Omari aondoke hapa. Akalala, na palipokucha, kitu cha kwanza akaenda chumbani kwa Tina, akamkuta Omari akiwa kitandani. Akamuuliza Omari, Tina yuko wapi? Omari akamwambia Tina akaenda kuniandalia uji mama. Mama Tina akakaa na kuanza kumwambia Omari, wewe hauna ndugu? Kwa nini usiende kuishi kwa ndugu zako? Kwa nini uje hapa? Omari akatulia kimya kwa muda, kisha kwa sauti iliyotulia akawa anasema, mama samahani, tatizo ni moyo wangu. Yaani moyo wangu ndio kulaumiwa kwa yote haya. Nimekuja hapa kuishi kwa ajili yako, wewe ndio sababu. Mama Tina akamuuliza kivipi? Omari akamwambia, mimi nakupenda, nakuhitaji sana. Sihitaji uwe mbali na upeo wa macho yangu. Natamani uwe mke wangu. Ghafla Mama Tina alihisi kuchoka mwili kabisa na akili yake kusikia maneno haya. Akamuuliza, unasemaje wewe? Omari akamjibu kwa sauti ya taratibu kwamba nakupenda sana, nakupenda kweli, natetemeka nikikutazama mpenzi. Mama Tina akawa anamshangaa huyo Omari, akamuuliza, una kichaa eh? Hivi wewe ni mzima kweli? Omari akamwambia, mimi ni mzima. Unajua naongea na nani? Mimi ni nani yako? Omari akamwambia, najua ndio ni mama yake Tina. Kwa hiyo wewe ni mama mkwe wangu, naelewa hilo. Heshima ninayo sana juu yako, ndio maana nimeamua kukuambia ukweli. Wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Sura yako kuvutia, umbo lako vinanichanganya zaidi mpenzi. Mama Tina alichukia sana. Kisha alitaka kumpiga kibao Omari. Anapokwenda kumpiga kibao Omari, Tina alimshika mkono, akamwambia mama yake, hata kama mtu mpendi sio kwa namna hii mama. Unajua vyema kwa Omari anaumwa. Unakosa hata utu na huruma, unataka kumpiga. Kweli kabisa mama, hivi ndivyo ulivyotufunza. Mama Tina alitikisa kichwa, akamwambia Tina, unajua ambavyo huyu mjinga wako alikuwa anaongea kwangu? Simtaki huyu kijana kwenye nyumba yangu. Simtaki kabisa. Tina, nakupa masaa mawili huyu kijana aondoke. Ukishindwa kumuondoa kwa amani, nitamuondoa kwa nguvu mwenyewe. Hana adabu, mpuuzi mkubwa. Kisha Mama Tina akatoka akiwa amechukia. Siku ya leo Saidi alichelewa kuamka kutokana na pombe alizokunywa, ukizingatia tabia ya kunywa pombe haikuwa ya kwake. Alipoamka alimkuta Nancy akiwa amekaa tu, akamsalimia na kumuuliza, za kuamka mke wangu? Nancy akamwambia, mbaya, bado hadi leo unaniita mke wako tu. Saidi akamwambia, ulitaka nikuiteje? Nancy akamwambia, niite jina langu. Saidi akamwambia Nancy, mbona hasira sana? Nancy akamwambia, katika maisha yangu hakuna kitu sipendi kama mwanaume anayekunywa pombe. Mimi na mwanaume mlevi ni vitu viwili tofauti kabisa. Sipendi harufu ya pombe, halafu wewe ndio unaenda kunywa pombe. Saidi akamwambia, samahani sana mke wangu, ila naomba nikuulize swali. Omari ulimpenda? Nancy akamwambia, sote nilimpenda, nampenda hadi leo. Nancy akamwambia, Saidi akamwambia Nancy, hasa kama ulimpenda, ila mbona ndio mlevi mlevi kuliko walevi wengine? Omari anakunywa pombe, kuna kipindi huwa anazima kabisa. Yaani anakunywa pombe hadi muda mwingine anasahau mwanamke aliyemchukua wakati kalewa, ila unampenda. Na hapa unasema kwamba upendi mwanaume anayekunywa pombe. Ni kwamba tu hunipendi, ndio maana umetafuta sababu. Tina akaambia ndio maana yake. Saidi alijisikia vibaya sana, akamuuliza tena Nancy, kwa hiyo Kwa nini umetaka nikusaidie? Nancy akamwambia, sikuwa na uhakika kuhusu pale nilipopelekwa, maana pale nilipopelekwa ni nyumbani kwa Omari na palikuwa na mauzauza sana, ndio maana nikahitaji msaada wako. Yule mwanaume umempiga pale ndio baba wa mtoto wangu. Yeye anaweza kumlea vizuri huyu mtoto na sio wewe. Saidi alijihisi vibaya, hakutaka kuongea sana, akaamua kwenda kuoga na kuondoka zake. Tina yeye akawa anamuuliza Omari, kuna shida gani? Mbona mama amekasirika hivi? Omari akamwambia, mama yako kaja hapa na kuniambia nakupenda sana, anahitaji uwe mpenzi wangu. Mimi nimemkataa. Ndio maana amechukia sana na kutaka kunifukuza. Ndio pale ukamkuta anataka kunizaba kibao. Tina akamwambia, mama yangu anataka kuwa na wewe Omari. Japo mapenzi hayachagui, hayachagui umri, hayachagui upofu, mapenzi ni kama majani, huta popote. Ila bado mama yangu kakutaka wewe. Unajua baba yetu tangu amekufa ni miaka mingapi sasa? Omari akanyamaza. Tina akaendelea kuongea na kusema, ni miaka 10 sasa tangu baba atutoke kwenye maisha yetu. Tangu hapo hatujawahi kumuona mama akiwa na baba mwingine wala kututambulisha mwanaume mwingine kwetu. Mama yangu anajiheshimu sana, licha ya mapungufu yake mengine, ila anajiheshimu sana. Hawezi kufanya hivyo. Nakataa kabisa. Omar akamwambia, wewe endelea kumwamini mama yako. Ndio amesema kuwa katoa masaa mawili, hata sijui nitaenda wapi. Tina akamwambia, kwa hiyo ulichosema ni ukweli? Omar akamwambia, ndio ni kweli. Tina alipiga simu na kuanza kuongea nayo. Akamwambia, mjomba, nakuomba pa nyumbani kuna tatizo haraka. Kisha akamwambia Omari, mjomba wangu anakuja, naomba mueleze kila kitu akifika. Mama huwa anamheshimu sana mjomba na kumsikiliza. Kama mama yangu ni mkosaji, basi atakomba radhi. Huyo Omari ana balaa, eh? Tunaweza tukamuita Zozo. Msikilizaji na mwana Simulizi Club. Omari kaenda ukweni, kaona hairidhiki kutembea na watoto wawili wa mama mmoja. Sasa kaamua kutaka kutembea na mama. Yaani kama ni kuku tayari mayai alishakula yote, na sasa anataka kumchinja na kuku. Mjomba atamwelewa Omari? Omari ataweza kuvuka hili? Usikose sehemu ya 25 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi.